Unajua Waislamu hatuna tabia ya kufuatilia dunia ilivyo, tumekaa tu hivi basi. Na kama mtu ambaye ana uchungu na dini yake, ni mtu ambaye anafanya suspicion mara kwa mara, anafanya utafiti na baadhi, atagundua kwamba kwa kweli kwa asilimia nyingi sana ishara za utawala huu kuondoka zipo. Kuna nchi kama nchi ya Uturuki, angalieni na mambo yanayotokea duniani leo. Qatar ambao wao waliomba mashindano haya yanaendelea hivi sasa World Cup yafanyike katika nchi yao, wale matwaghuti wakasema sisi tuna raha zetu takaziwepo katika shughuli yetu, ikiwemo watu kulewa wanavyotaka wao na mfano kama huo. Wanajua Qatar ilivyo pamoja na yote, lakini wanajua ilivyo katika mazingira yake sheria. Yule bwana akasema hamna tatizo, lakini siku iliyofika sasa World Cup inaanza, yale ambayo walikuwa tegemea kwamba, na watu walilaumu sana, itakuwaje? Amesimama kidete kukataza hakuna kulewa, ila sehemu maalum kwa wale ambao miko yao inaruhusu watakaa, lakini sehemu maalum, imefungiwa sehemu maalum, kanywe hapo kwa na kiwango maalum, usije kaonekana unapepesuka maeneo ya njano kuja kusije kaonekana hivyo. Hili limekuwa ni kero na ni maudhi makubwa. Wakapiga kelele, wanarudi kwa yule ambaye rais wa FIFA, vipi? Ambia hapana, huyo hajakeuka sheria. Tunajua kwamba kwa mujibu wa kanuni za kimataifa kila nchi ina sheria zake. Kwa masuala ya kimpira yuko vizuri, kwa hiyo hatuwezi kuingilia mambo yake. Tufuate Mjerumani khabith al-amali huyu bwana ambaye yeye anakubali na anasapoti kweli kweli ndoa za jinsia moja. Akija na dege lake lenye nembo za kuhamasisha ndoa za jinsia moja, jamaa wakamuona kwa mbali, hajaingia nchini, anaonekana ndege lake linakuja. Tazama tulivyoendelea hao Waislamu hao. Akapiga, hakuna ndege kuingia katika nchi. Jamaa akaenda nchi ya jirani Omani, akapaki pale, akachukua ndege ya ndani Omani, kaja zake, kaingia Qatar bila ndege ile yenye nembo za hizo za ushoga. Ameingia kama alivyo, kalalamika we. Mwisho siku mambo yamekwenda na watu wanakwenda, na bahati mbaya akapigwa mapema huyo, kaenda zake. Sasa hayo yote mazingira yanaonesha kwamba watu wanaelekea wapi, kwa sababu bila nguvu na uwezo na Allah kuzitia nguvu nyoyo za watu na umadhubuti, basi mfano Zanzibar, wallahi ni sikutokujielewa tu, enzi za rais wa kwanza ambaye ni Karume alikubali wageni waingie, lakini waingie kwa masharti, wafuate taratibu za hapa. Na hii hali ilikwenda, anakuja mtu anavishongua, hakuna kutembea uchi maeneo haya. Lakini leo sisi kwa sababu ya dunia na vilivyomo tumekubali ya mambo, hamna sisi watu uchi kwenda mbele, vijana wameharibika kupita kiasi, hatari kubwa. Ramadhani ambayo ilikuwa ni vigumu kumwona mlevi, yani Ramadhani hizi kila zikija walevi ndio wengi, wanakithiri kila mwaka, wanaongezeka, wanapepesuka tu njiani, wanalewa tu. Nani wa kudhibiti? Sheria inasemaje? Mbona sheria ipo? Katokezea mmoja kupinga, jamani nyie, pamoja na yote Ramadhani tuheshimu, walevi wasipatikane na wadhibitiwe. Jamaa akapiga kelele sana, imekuwaje uhuru kadha kadha. Shekhe, uhuru vipi? Kutokujiamini, kutokujielewa, umakini kuondosha na kupenda dunia. Tunakubaliana na makafiri, tunaingia motoni. Wado lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanataka wao nyie mkufuru kama wao ili muwe sawa sawa. Wapi? Katika moto wa Jahannam. Basi kwa hiyo utawala huu una mwisho na dalili ziko wazi kwamba unaelekea kwenda kumaliza katika ulimwengu huu. Thumma takunu alkhilafa, kisha mwisho unakuja utawala ule ule ala minhaji nubuwa, kwa misingi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma takunu alkhilafa ala minhaji nubuwa, kisha sasa utawala utakuwa kwa misingi ile ile ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hizi khurafati zote, uzushi wote na hayo yote unayoona sasa ya ukatili na mambo kama haya yana muda na yataondoka, na utakuja muda sahihi na mambo yote yatakaa sawa. Vipindi vitano vimetajwa, vipindi vitano, awamu tano.
Awamu ya kwanza ya utume mwenyewe, awamu ya pili ya khilafa ala minhaji nubuwa, awamu ya tatu mulkan adha, awamu ya nne utawala wa kimabavu, awamu ya tano itarejea tena khilafa ala minhaji nubuwa. Awamu tano hizi amezitabiri au amezieleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, nayasema haya kwamba usikate tamaa. Hii dini ya Allah, na yeye amesema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hasara kubwa wewe kulewa na huu taghuti, kulewa na dunia, ukawa baina baina, ni muumini nusu nusu, wewe si muumini, yani una unafiki unao, halafu mauti yakaja yakakuchukua ukaondoka duniani, alikuwa hukuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Nakwambia haya, wewe ukaacha kushughulikia dini yako, ukashindwa kujituma, ukashindwa kufikiri na kuangalia nini cha kufanya. Kila mmoja ana mchango katika kupeleka mbele hili gurudumu, ana mchango. Tumia nafasi yako vyema hiyo. Ukiipuuza ukaiacha, usidhanie kwamba haya hayatokuwa. Ikiwa umeshindwa wewe, atakuja chukua nafasi mwenzio na atafanya kazi na atafanikiwa. Utakuwa umekula hasara wewe ambayo Allah amekuleta, upo na umeelewa, umefahamu, ukapuuza. Hasara ni yako, si ya mwingine yote. Man amila salihan falinafsi, atakayefanya wema ni kwa maslahi ya nini? Wa man asaa fa alayhi, atakayeharibu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa bishara hii Muislamu, nakuomba ongeza juhudi, jikaze, faiti, tumia kile ambacho Allah amekupa kwa ajili ya Allah katika ulimwengu huu. Faida kubwa utaiona katika maisha yako. Yawezekana wewe usione moja kwa moja, lakini ikawa 50% umesukuma, unaondoka, wanacho tunamaliza. Waislamu tuko tayari inshallah. Allah tupe nguvu na tuthibitishe na ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema inshallah. Tufike hapa leo, tutaendelea na darasa yetu kesho biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.